Constituency in Nakuru County is hanging on the edge of a quarry, placing pupils, teachers and immediate community at risk. Miners have continued to encroach in Nyathona Primary School land, and complaints are now rife that no effort has been done to avert the situation. KTN's Elphas Lagat visited the school and now reports on the dangerous lessons.
These miners continuing with their trade have completely disregarded the safety and welfare of Nyathona Primary. A section of the classes are now hanging on this treacherous precipice, placing teachers and pupils at a major risk. Efforts by the school head to this point have been fruitless as these workers dig deeper for stones that would be sold at a handsome price, a price that might prove more costly to Nyathona Primary School if quick action is not taken.
Nimepata watoto ambao ni wazuri, watoto ambao wanasoma vizuri na watoto ambao nidhamu yao iko juu sana. Lakini sasa pale wakati ambapo tunasoma madarasa yetu kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la 8, kuna kware ambayo inafanyiwa kazi hapa, wanatafuta mawe, wanatafuta kokoto. Kila asubuhi tunasikia konkongo, kazi ikiendelea. Na tuko na hofu kidogo kwa sababu hiyo kwale na shule zimekaribiana sana, na pengine kimazingira hatuwezi tukajua ni kitu gani ambacho kitatokea baadaye. Na tuko na hofu hiyo, na tunatarajia pengine kulingana na hali ya mazingira na vile mvua inavyozidi kunyesha wakati huu, tunaona kama pengine kunaweza kuwa na maporomoko, pengine inaweza kutukaribia, hatujui ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Lakini wale wote ambao wanaweza kutupatia usaidizi ama wale ambao wanaweza kuingilia kati, tungefurahia sana.
Parents expectedly are also shaken and concerned over the safety of their children as miners day by day move inches within the walls of the classrooms.
For such like learning institution, you need to have a safe distance of about 5 meters and also either build a wall or make a fence that is more protective and more safe for such like institution.
The distance between the school and the quarry, it's less than 5 meters. Yes.
An outcry has been directed by the school to the Ministry of Education to stop mining activity, especially here, attaching distance from walls of Nyathona Primary. Elphas Lagat, KTN News, Nakuru.